From the next move nisimuone karibu na mimi, kwa sababu whatever I'm going to do, it's either one of me, between me and you, mmoja atakuwa anaenda mochari, mwingine akienda jela. Kacheka tu hapo.
Me, I don't care. Mi sijali.
You're laughing like a silly woman.
Ni nini wewe? Shida ni gani?
Wewe na usikii? Si nimekwambia hapo utawezana.
Sio anacheka.
Ni nini unanyang'ana?
Sababu nimeyaonea yale yamepita yote kuhusu msichana. Kwa nini nijihusishe kuingia ndani yake? Kwangu mimi daktari siwezi, hata roho yangu haiko kwa kwake hata kidogo. Niko na familia yangu hapa, nawapenda.
Sijui kama hii ni sura yako ama si sura yako hii. Mami.
Hii ni picha yangu.
Eh?
Hii ni picha yangu.
Mzee, huyu ni bibi yako ama si wewe?
Na huyu ni bibi yangu, na hapa alipigwa picha tulikuwa na yeye huyu.
Hiyo ni picha yangu.
Ah, si ni ile picha ulikuwa umepigwa huko tulikuwa
Nakumbuka wakati tulikuwa tumeenda vacation.
Brighton, the PL Street ni chafu.
Mzee, mimi ile kitu ndakueleza.
Yes.
Huyu mwanamke, wewe kama umeamua kusimama na familia yako, simama na familia yako.
Ndio.
Huyu mwanamke si mapenzi ambaye anafuata kwa wanaume. Huyu mwanamke kitu ambacho anafuata katika wanaume ni kuwafanya wakuwe mashida, maisha ya mashida, mahangaiko. Umeelewa? Na ndio jinsi umesikia mwanzo nikisema chochote atakipanga na akifanye tena, ataingia hatarini. Ataingia hatarini. Unajua sasa hivi ile adhabu ambayo nimempa ni kidogo, ambaye anaona tu nimemguzia. Wakati nitampa adhabu ambayo itastahili, na hata atanitafuta, atanikosa. Atazunguka, atatafuta usaidizi wote, atanikosa.
Kwa hivyo tabia yake ni kubomoa manyumba ama kubomoa, kuharibu.
Huyu njia yake ni kufanya watu kukua maskini. Yeye raha yake ni kuona urembo na kukusha kumaliza na anakuacha. Nilieleza huyu mwanaume mwanzo, mchekee meno. Brian, sikukwambia hiyo swali.
Nilimwambia.
Na nikakwambia mwanzo atakuchekea meno. Sasa wakati anamaliza story ya kukuchekea, akishajua umebaki bure, we ni kama mfuko ambao huna chochote. Hiyo mfuko ilikuwa inabebwa ikiwa na chochote. Umeelewa? Kitu cha maana. Lakini sasa hivi hauna chochote. Hiyo mfuko unatupwa hapo.
Mimi nashukuru tu ulikuja kwa maisha yangu. You've saved me. I'm still young. Na I'll never make the same same mistake. Like,
Kitu ambacho mimi nataka nikueleze. Mimi katika sijakutengeneza katika mambo yangu ya kukutengeneza, nijue Brian amebadilika. Umeelewa? Mimi ile adhabu ambayo nilikuwa nakupa ndio niliweza kukutengeneza. Na kama umeamua kuokoka, kubadilika, utanitafuta nikusaidie. Na kama we mwenyewe hujaamua, bado uko na huyu mwanamke, ama unajua kuna kitu moja watu tunasema mapenzi, unajua si mumelala blanketi moja, mumekati mmekafikiria, labda kuna mapenzi anakunogea bado.
huyu hapana. Huyu aende. Hata sitaki kumuona. Huyu sitaki.
Mimi siwezi.
Sitaki hata kusikia jina yake, hata kumuona. Sasa namuona tu kwa sababu tuko na nyinyi hapa, lakini nimemwambia from the next move nisimuone karibu na mimi, kwa sababu whatever I'm going to do, it's either one of me, between me and you, mmoja atakuwa anaenda mochari, mwingine akienda jela. That's a fact. You've really ruined my life. Unasikia? So daktari, mimi na huyu msichana hata sitaki, sijui ni kumuona tu namuona sasa, lakini sasa nimekuambia namuona kama barabara ya kupita tu, nipite tu nikiendanga. She's nothing to me right now. You are nothing to me. And I mean it. Wewe cheka cheka tu hapo.
Me, I don't care. Mi sijali.
You're laughing like a silly woman.
Ni nini wewe? Shida ni gani?
Wewe na usikii?
Don't try.
Si nimekwambia hapo utawezana.
Sio anacheka.
Ni nini unanyang'ana?
Don't try.
Mimi mambo yako na wewe ni mtoto wangu.
Wewe pia unataka kanuke bana.
Wacha mimi na bibi yangu.
Unajaribu nini wewe?
Si mtoto wako.
Ah, no no no. Wewe ni rika ya mtoto wangu.
Age inaingilia wapi hapa? Age inaingilia wapi hapa?
Tafadhali msichana, wacha mchezo. Sitaki mchezo wako. Mimi nimetosheka na wangu. Si unaona vile namshika? Usikii kinyongo nikishika bibi yangu hivi.
Siski.
Oh, basi wewe ni shetani. Wachana na mimi. Mimi nimetosheka na huku kwangu.
Mmeniita shetani na hata mwezi prove mimi ni shetani.
Sitaki, sitaki. Wachana na mimi msichana. Wachana na mimi. Mimi uwezani na mimi. Wacha nikae na bibi yangu.
Hata ukimshika aje mimi hata sijali.
Hata kama ndio ujidhihirisha kwamba mimi sikupendi na mbona sikushiki wewe?
Mimi naona huka kichwa yake si mzuri.
Ah, kichwa iko sawa.
Wewe kichwa yako si mzuri.
Unaweza mshika umshike shike vile unataka lakini mimi sijali.
Wewe mbona sikushika? Sikatai, mbona wewe sikushiki?
Ah.
Jiulize. Roho yangu haikupendi, mimi siko katika wewe, niko katika kwa boma yangu.
Sasa nani amesema mimi nataka roho yako?
Oh, unataka nini?
Umetusumbua, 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 tumechoka na wewe.
Sahau.
Si uache tu hizi vitu unafanya hapo utoke.
Mimi sijakusumbua.
Unatusumbua si wote, si ni familia yangu unasumbua.
Sijakusumbua, sijakusumbua.
Sasa msichana, uko kwa roho moja kabisa unataka huyu mzee.
Unatusumbua si wote.
Eh?
Uko kwa roho yako kabisa umeamua unataka huyu mzee.
Mm.
Uko na uhakika unataka huyu mzee.
Hiyo ya ushetani hiyo kataa.
Mm. Kabisa.
Hilo.
Uko na uhakika unataka huyu mzee.
Eh.
Unajua utaelekea kuumia.
Si upende huyu kijana.
Simtaki.
Kuja kuja nani?
Hana kitu yenye anaweza
Huyo sitaki
Njoo njoo
nipatia
huyo, mambo
njoo
sahi.
yangu na huyo hapana.
nitawashikanisha.
Ah!
Kujeni washikanishe nyinyi wawili.
Siwezi patana.
Mpendane venye mlikuwa mnapendana.
Ashanitoka kwa roho. Hakuna kitu anisaidia nayo sahi.
Na sasa huyu mzee anakusaidia na nini? Unazungumza huyu mzee anakusaidia na nini?
Mimi nitakusaidia. Mimi umri yangu si rika yako. Chukua rika yako ndio hii.
Nimesema age is just a number.
Kwa hivyo njia yako kutafuta pesa ni kutangatanga kwa wanaume.
Hey, hey.
Mpaka rika za babako.
Eh.
Hapa nayo utatoboa. Hapa utaweza. Eh. Wewe tushakujua hapa utaweza.
Yaani mpaka hata uheshimu yani hiyo rika yani unaona?
Sasa uko tayari kuharibu boma ya huyu mzee. Lakini hiyo njia ambayo unaitumia sioni kama utaweza. Unajua mzee naweza sema hataweza, na labda kwa roho yako unasema anaweza.
Ah, hapana.
Unajua mimi nataka nifahamu msimamo wako ni upi. Kwa sababu mimi naweza sema labda hawezi ama labda anaweza kwako.
Kwangu mimi msimamo wangu ni mimi na familia yangu.
Wewe uko na msimamo gani katika familia yako?
Siko kati ya mwingine. Nimeyaona yote amefanyia kijana, tukambeba na makosa mingi, kumbe ni kushikwa, alishikwa nyara tu na msichana akadanganywa, akadanganyika. Kwa hivyo mimi ni mzee na najua kutatua mashida. Shida ya huu kijana si yeye shida. Shida alipumbazwa akili zake.
Ndio maana nilikueleza mwanzo, huyu shida yake ilikuwa ni kuharibiwa na mwanamke. Huyu ni hivyo njia yake iko. Yeye hayuko hapa kwa sababu ati ya pesa, ya nini, ya mtu, ya mapenzi. Ako hapa kwa sababu ya pesa.
Na kwa sababu nimeyaonea yale yamepita yote kuhusu msichana, kwa nini nijihusishe kuingia ndani yake? Kwangu mimi daktari, siwezi, hata roho yangu haiko kwake hata kidogo. Niko na familia yangu hapa, nawapenda.
Unajua ile kitu mimi ndakueleza, wewe usiwe na wasiwasi. Familia yako nilishawatengeneza mkiwa na kijana. Huyu kijana ndio mimi nataka atasema amko na msimamo upi katika ndoa yake. Anaendelea ndoa kwa sababu Sharon alishakataa. Akasema hataki huyu mwanaume. Na huyu ulikuwa umeoa mwanamke ambaye ulikuwa umeoa, tena unasema hutaki huyu mwanamke.
Ah, huyu achana naye.
Mami, nataka nikuletee ile picha ambaye ilikuwa imezikwa, uniambie kama ni wewe ama sio wewe.
Over my dead body.
Umenielewa? Nataka nikuletee. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Mimi kitu ambacho nitakueleza, msimamo wenye mko nayo, msimame mzungumze muone jinsi ambavyo mtaelewana. Umenielewa? Wewe zungumza na bibi yako, umwambie, kwa sababu bado unaona mavazi yake bado yako kwako, begi zake zote.
Napiga simu zote atazipata. Tukitoka anazipata zinakuja. Mimi na yeye daktari nothing. Hakuna. Wewe sasa napelekana na wewe wapi? Sai. Okay, si ulikuwa unataka pesa sina. Leave alone my life.
Unanichosha.
Unasikia?
Huyu dawa yake ni daktari.
Nisikupate mahali popote.
Afunike tu macho kwanza kwa kipofu.
Unanichosha.
Anywhere, anywhere, anywhere within my life I don't want to see.
Sasa nini nashinda kurudia kitu moja?
Si ndio uingie kwa akili?
Kwani umekuwa redio imevunjika.
Huyu dawa yake iko tu hapa.
Unaongea sana.
Mami, sijui kama unafahamu hichi kitu ambacho ninakuonyesha hapa. Sijui kama hii ni sura yako ama si sura yako hii. Mami.
Hii ni picha yangu.
Eh?
Hii ni picha yangu.
Na hii huyu ni bibi yangu na hapa alipigwa
Mzee, huyu ni bibi yako ama sio yeye?
Hiyo ni picha yangu.
picha tulikuwa na yeye huyu. Ah, si ni ile picha ulikuwa umepigwa huko tulikuwa
Nakumbuka wakati tulikuwa tumeenda vacation. Hii ni picha yangu kabisa kabisa.
iko ndani ya chupa.
Madam, hii ni picha ambayo ulipeleka. Si wewe ndio ulipeleka hii picha?
Yeah.
Naomba usimame. Wewe unafahamu nimeweza kuipata aje hii picha?
Sijui na sijali.
Kwa nini uchukue picha ya mtu muende kuzika?
Paka anafukia na mchanga ndani.
Mpaka na uchawi zote ziko ndani.
Mami, ni picha yako.
Kitu kidogo kama picha.
Hiyo ni picha yangu kabisa.
Na hii ni picha ambayo iwekwa katika mambo ambayo unaona
Kumbe ni mchawi tu.
Huyu ni mchawi.
mambo yanaendelea.
Kumbe ni mchawi tu.
Huyu ni mchawi kabisa.
Ndio maana nakueleza asipoamua kubadilika.
Lakini hautanifaulu. Hautafaulu boma yangu kabisa.
Hautafaulu boma yangu.
Asipoamua kubadilika, kenye atakutana nacho ni kitu kibaya zaidi.
Daktari, huyu mwadhibu vibaya sana, mwadhibu.
Mami, nataka tutoe hii picha hapa ndani ili uweze kuiona. Unaona ile vitu ambavyo vimewekwa ndani. Hivi ni vitu ambavyo vimewekwa kuwekwa ndani. Kwa sababu haya matawi unaona ni vitu vinakaa vyekundu hivi. Unaviona? Ndio maana ninakueleza wewe kukufa kwako kulikuwa kumepangwa. Ni vile amefanya vitu ambavyo unaona anafanya kwa sababu anataka kukumaliza. Alikufunga akili yako, wewe una msimamo, yani ulikuwa unakaa kama mtu ambaye ujielewi. Na ndio maana unaona hii yote mnapitia kwa sababu ya hii vitu ambavyo vinawekwa. Kwa sababu mtu akishazika picha yako chini ni kama amefunga maisha yako yote.
Huyu aliyekuwa bibi yako anaitwa ana miaka ngapi?
Ah, wewe hapa hapa.
Ulijua?
Mtoto mdogo uchawi ya watu wa miaka ya 90.
Hii picha ukiona hivi kuna vitu ambavyo iliweza kunenewa ndio ikaweza kufanywa vitu ambavyo iliweza kuona. Kwa sababu ukiangalia upande wa chini umeona vile ilivyokaa. Umeona?
Yeah.
Hii ni picha yako wewe mwenyewe.
Hiyo ni picha yangu kabisa, na hiyo ni
Huyu si ni bibi yako?
Bibi yangu
picha yangu kabisa.
Huyu ni bibi yako.
kabisa.
Umeona vile alivyokaa.
Wa.
Hivi ndio vile maisha inaona hivi jinsi ambavyo yanaendelea mami.
Hii kazi ulianza lini msichana?
Daktari, mimi ndakushukuru. Ndakushukuru sana. Kama umeweza kuvuta mpaka picha imefika, sijui nitakupea nini.
Asante sana.
Mami, usikuwe na wasiwasi.
Ndakushukuru.
Mimi ndio maana nilikueleza. Hakuna mahali mwanamke anaweza fanya kitu nisikose kukifahamu. Huyu ni mtu mpaka yeye ametoa ujauzito kupeana katika mambo ya ushirikina. Anabeba mimba anatoa. Na anapeana kwa sababu ni hiyo damu ambayo anapeana. Hakuna kitu ambacho unaona anakaa vile anakaa hivi, anakwambia ni urembo. Huu ni kutoa, anatoa. Watoto ameshaua. Huu ni mtu ajali kuua.
Anasongea mtu ndio akamuue.
Na ndio maana kweli hata mzee sasa wewe ukichukua wewe mwanamke akikaribia maisha yako sasa hivi, aingie katika maisha yako, hautamaliza miezi 3 kama hujazikwa.
Hey. Hapana.
Umeelewa? Na ndio maana unaona vitu ambavyo anavifanya, hii ndio njia ambayo anatafuta. Akupate, akishakumaliza wewe, hawa ni rahisi kwake. Lakini sasa hivi hawezi. Kijana, si wewe ndio ulipeana hii picha katika huyu mwanamke?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wewe ulifahamu inaenda kufanyiwa hivi vitu?
Sikujua.
Eh?
Sikujua anafanyia hivi.
Sasa umeona hii kati hiyo picha ambayo ulipeana ndio hiyo.
Ndio. Venye naona hata labda kuna zingine ako nazo ameficha mahali.
Haezi ficha kwa sababu ningekuwa nimezitoa zote. Mimi si mtu ambaye napenda kuchelewesha mambo. Napenda kazi yangu kuifanya kwa haraka zaidi.
Daktari, hii picha ilikuwa kwa ukuta. Nilishtukia tu mara moja tu imepotea kwa nyumba.
Hii picha wakati ulikuwa umeweka kwa ukuta, kwa sababu kijana wako aliweza kutumwa na akapeana picha. Wewe umetafuta picha umekosa. Sasa hivi unakuja kuiona ndio hii kwenye chupa. Na wewe uliipiga ukaweka kwenye ukuta. Sasa hivi unaiona kwenye chupa. Mambo ya huyu msichana mdogo huyu. Wewe umeamua utabadilika.
Sasa kubadilisha vibaya.
Mzee, usishtuke. Kila kitu kitakaa sawa.
Sasa hata nashangaa, nitaenda kuangalia picha zangu vizuri.
Usiwe na wasiwasi kwa sababu yako ingekuwa pale.
Juu anaweza beba hata na upepo.
Licha kutumana.
Usiwe na wasiwasi, nimekueleza kama yako ingekuwa pale na kufuata na wafuatilia,
Ungeshaona. Tunakuamini.
ningekuwa nimeileta sasa hivi. Kwa sababu yako hayuko pale na sijaweza kuona katika picha ambayo niliweza kuona ni ya mama na aliweza kuharibiwa.
Yaani bibi yangu unashika unamzika. Eh? Madhumuni yako ilikuwa ni nini?
So, mbona involve nilikuwa peke yangu? Hii picha imeletwa na nani?
Nani alimtuma?
Nani alimtuma?
Siku mfasa aliniletea picha.
Nani alikutuma hii picha?
Ni yeye.
Yes, alikuwa ready kusacrifice mamake.
Kwa nini unataka
Si wewe ndio unajua kenye wewe
Hakuna kitu mimi
kusacrifice bibi yangu?
ndio unajua kenye ulikuwa umenifanya.
nilikufanyia. Wewe ndio uliniletea hiyo picha.
Ah. Daktari alifichua kila kitu. Sasa hata ukidanganya kila kitu inajulikana.
Sidanganyi. Hakuna kitu mimi nimedanganya.
Haya, tutajua unajua
Tunanirushia tu shida zote.
Madhumuni yako ilikuwa ni nini?
uzuri kweli yote inakuja inajulikanaga tu.
Aya ya.
Hiyo ndio uzuri.
Yaani unataka nibaki bila bibi, nitoe bibi wapi?
Sasa ndio hiyo picha basi chukua uende nayo.
Sasa yuko 20, 20, 21, 22 years. By the time unafika 30 years,
Utakuwa umesacrifice watu wangapi? Ama utakuwa umeharibu boma ngapi?
Miaka yangu imeingilia wapi na kazi nafanya?
okay.
Miaka na kazi zinaingiliana wapi?
Tunashindwa ulianza lini?
Yes, siwajalisha.
Huyu hata labda ni mama mzee amejificha kwa mwili ya mtoto.
Nikuwe mama mzee, nikuwe ng'ombe, nikuwe umbwa, haiwahusu.
Ama ana miaka kutoka 100 tu ni shosho tu.
Venye namuona vitu anafanya huyu, ai.
Ama amechukua ya mama yake, labda mama yake ndio mbaya zaidi.
Si tunaona Brian anasema je na wazazi wake, hatuwezi jua aliwafanyia nini.
Huyu ni shetani.
Daktari anakuanga na wazazi.
Yeye mwenyewe kushughulika.
Unajua mwanamke, kitu ambacho nitakueleza, hawezi kuchukua kupeleke kwao kwa sababu yale maovu ambayo anafanya.
Kwa hivyo kwao walifukuzwa. Ama haiwezekani.
Hakufukuzwa kwa sababu wewe utakimbia uende kwao na kesi. Na kitu kingine, hiyo ushirikina ambayo unaona babake mzazi afahamu, lakini mamake alirithi uchawi kutoka kwa nyanyake ambaye alifariki.